Hello, ni The Big School Show, show yako pendwa kabisa inarushwa kwenu katika kisimbuzi cha Azam channel namba 470 TV Tumaini. Na leo katika kipindi hiki mpo nami presenter wako Karen Peter, nipo katika shule kubwa, shule kubwa, shule kubwa sana, Bethsaida Secondary School. Shule hii jamani ipo Mbezi Mpigi Magoe, ni shule ya wasichana. Katika shule hii watoto wao wamekuandalia vitu vizuri sana, kwa hiyo na uhakika wa wewe kuburudika na kufurahia show ya leo. Hello mpenzi mtazamaji wa The Big School Show. Leo tuko katika The Big Big School. The Big School Bethsaida. Ya Bethsaida Girls School. Na bila kuchelewa, bila kupoteza muda, nishakwambia shule ni ya moto na wamekuandalia vitu vizuri sana. Na hii ni segment yetu ya kwanza ya Funguka, ambayo kutakuwa na maswali ya kawaida ambayo wanafunzi watajibu vizuri vizuri sana. Karibu. Haya mpenzi mtazamaji, ni kipengele chetu cha kwanza kabisa, segment yetu pendwa ya Funguka. And guess what? Tuko katika The Big School Bethsaida Secondary School. Leo katika Funguka na maswali yetu ya kawaida kama unavyojua, ya kawaida ya jamii. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dines, niko kidato cha tatu kutoka The Big School Bethsaida.
Aya, dada Dines, na swali tu la kawaida. Wewe kuna kwanza kabisa kipaji chako kipi?
Kipaji changu ni kucheza netball.
Aha, kucheza netball. Je, kuna umuhimu wowote wa mtu kujua kipaji chake?
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Ukijua kipaji chako kinakusaidia wewe kuweza kupambana ili kukifikia au kukiboresha zaidi.
Makofi jamani kwa dada Dines. Ndiyo, tumesikia umuhimu wa kipaji, amesema vizuri sana. Mwingine naye, maana hii shule iko talented. Nilikwambia hii shule iko talented sana. Naomba nimpe mic dada huyu hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Betha Cyprian kidato cha pili.
Dada nani?
Betha.
Dada Betha. Haya dada Betha, una kipaji gani?
Ni kupika.
Kupika. Jamani, dada Betha ni mpishi mzuri, mzuri sana. Makofi kwake kwanza. Kuna faida gani ya wewe kujua kipaji chako au kuendeleza kipaji chako hivyo?
Ukijua kipaji chako kwanza unaweza ukawa famous. Kwa mfano kama mimi ninavyopenda kupika, inanisaidia nakuwa labda famous baadaye hapo. Then nitakuwa labda na hela nyingi.
Sawa sawa kabisa, makofi tena mengi. Ametuambia unaweza ukawa famous. Kweli kuna wapishi wakubwa duniani hapa wanalipwa hela nyingi kwa ajili ya kipaji chao, si ndio? Sasa nani mwingine anataka kujibu swali langu lingine? Huyu hapa. Mambo dada?
Poa.
Uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha pili.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Haya dada Lucy, swali langu ni hili kwamba kuna umuhimu gani wa wazazi kuendeleza vipaji vya watoto?
Umuhimu wake ni kwamba umsaidia hata mzazi baadaye ambapo mtoto wake ameweza kutimiza ndoto zake na kuendeleza kipaji chake, na pale ambapo anakuwa anashindwa kujiendeleza katika kazi yake, anaweza akakitumia kipaji chake na hata kuwasaidia wazazi wake.
Vizuri sana, makofi kwa dada jamani. Amejibu vizuri vizuri sana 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 umuhimu wa wazazi kuendeleza vipaji vya watoto. Kumbe kipaji ni plan B jamani wazazi. Sio shule tu, kumbe kuna hata kipaji. Akifeli hapa anacha hapa. Kwa hiyo wazazi msupport watoto wenu. Dada, habari? Unaitwa dada nani?
Naitwa Janet John.
Janet John. Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Janet John, kidato cha kwanza. Una ushauri gani sawa kwa mzazi ambaye hapendi kuendeleza kipaji cha mtoto wake? Yaani hataki kusikia kabisa yaani hataki kusikia kabisa mambo ya kipaji kwa mtoto.
Unamshauri nini mzazi kama huyo?
Napenda kumshauri kuwa aweze kumwambia mwanaye aweze kuendeleza kipaji chake, kwa sababu kipaji ulichonacho Mungu alichokuumba nacho, ukija kuwa mtu mzima, mfano kwa ambaye hajapata elimu, ukija kuwa mtu mzima kinaweza kukusaidia na kukwamua katika matatizo mbalimbali.
Asante sana, makofi kwa dada jamani. Ni segment yetu pendwa kabisa ya Funguka ya maswali ya hapa na hapa. Dada, mambo? Unaitwa dada nani?
Joyce.
Dada Joyce, upo kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Okay, huyu ni dada Joyce jamani, na nina swali tu la kawaida kwako, si ndio eh? Haya, kuna athari gani au madhara gani ya mimba ya utotoni?
Kukosa elimu.
Madhara yake yani madhara ambayo yanasababishwa na mimba za utotoni.
Kitu ambacho kinasababisha mimba za utotoni.
Ehe, madhara yake. Madhara, yani baada ya kupata mimba ya utotoni, sawa eh? Kuna madhara gani?
Mwanafunzi ambaye amepata mimba za utotoni anaweza, kifo kinaweza kikasababisha, anaweza akafa kwa sababu ya kukosa upungufu wa damu wakati akiwa anajifungua. Cha pili, anaweza akajifungua, pia anaweza akakosa mahitaji ya kuweza kumlea mtoto wake.
Asante sana, makofi kwa dada jamani. Ametaja athari ambazo mtu anaweza akapata kutokana kwa mimba za utotoni. Amesema kifo, hatari ya kifo, na pia amesemaje nyingine moja, aliyesikiza kwa makini. Huyu hapa karibu yake huyu.
Kwamba atakosa kupata mahitaji ya kumlea.
Makofi kwake jamani. Alisema kwamba atakosa mahitaji muhimu kwa sababu bado hajapevuka, vitu kama hivyo, si ndivyo? Haya, sasa katika mada yangu hii ya mimba za utotoni, kwanza nani yuko tayari kujibu swali langu? Anyanyuke mwenyewe. Yeyote tu jamani, na zawadi yake. Tumesema leo ni show ambayo iko ya moto. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji anataka kuona jinsi gani mpo tayari, jinsi gani mpo kujibu. Dada hapa nimempenda mimi hapa. Mambo? Unaitwa dada nani?
Abigail.
Dada Abigail, uko kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Haya, dada Abigail, upo kidato cha tatu. Nikikwambia labda unitajie, sawa? Unitajie The Big School. Haya, nitajie athari moja tu na wewe ya mimba za utotoni.
Kuna school dropouts na severe bleeding.
Ndio, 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 ndio. Hii ni The Big School. Ehe, amesema school dropout. Hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie. Mimba za utotoni zina athari sana. Mtoto anakuwa amesoma, anasoma, amepata mimba, lazima ataacha shule. Na hiyo ni mojawapo ya effects, negative effects ya mimba za utotoni. Asante sana Big School. Nimefurahi sana na imani ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe unaendelea kuburudika sasa uko ulipo. Swali langu moja moja la mwisho la kawaida tu. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Christine.
Christina, upo kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Mdada kama wewe wa kidato cha tatu, si ndio eh? Kuna vishawishi unapata, si ndivyo? Uko katika jamii yako, labda niseme labda ukiwa nyumbani, sababu mpo kwenye boarding school, right? Haya, ni njia gani unaichukua wewe au hatua gani unaichukua ambapo unakutana na marafiki labda wa makundi mabaya? Wewe unachukua hatua gani kujiepusha katika makundi yale?
Njia ya kwanza ni kuomba ushauri kwa watu mbalimbali, labda wazazi au walezi. Njia ya pili ni kutambua jinsi ya kujiepusha na hayo makundi rika ambayo ni mabaya.
Vizuri sana, vizuri sana. Mnasikia point hizo jamani. Hili ni swala la kawaida tu la social kabisa. Amesema atajiepusha na makundi rika, na ambapo atakapojikuta na yupo katika makundi hayo ataomba ushauri kwa wazazi. Makofi sana kwake jamani.
Haya, bila kupoteza muda, napenda kuwashukuru sana mpenzi mtazamaji katika segment hii ya kwanza ya segment yetu pendwa kabisa ya Funguka, right? Ya Funguka ilikuwa na maswali tofauti tofauti mazuri ya kijamii, na imani umefurahi, umejifunza pia. Basi usitoke katika runinga yako, tutakuja na segments nyingine nzuri. Karibu.
Ndugu mtazamaji, tuko kwenye kipindi chetu cha Benchi la Ufundi. Unaona wanafunzi hapa kutoka kwenye shule kubwa ya Bethsaida iko Mbezi Mpiji Magohe huko, na leo tupo tunataka kuangazia, wenzetu wanasema kuangazia umuhimu wa kujiboresha, umuhimu wa kujielimisha. Kwa hiyo nina wanafunzi hapa, ndugu mtazamaji. Nia yetu ya Big School ni kuhamasisha wanafunzi. Sisi hatuji kupima wanafunzi, walimu wanafanya kazi hiyo na wizara inafanya kazi hiyo. Sisi tunataka kuhamasisha, tunataka kuona wanafunzi hawa wanajua mambo ya msingi katika maisha yao, ili basi baadaye waweze kuwa wanafunzi hodari. Niwaambie tu wanafunzi na nyinyi watazamaji kwamba tunakuwa kama tunavyoamua kuwa. Ukiamua kujiboresha unaboreka. Sasa leo tunataka tuzungumzie juu ya kujiboresha. Dada uliyeshika maiki, kujiboresha manake nini?
Kujiboresha inamaanisha kuwa ni ile hali ya kupenda kitu ambacho kipo ndani yako cha kupenda kujiongezea maarifa fulani juu ya kitu fulani. Yaweza kuwa ni kuongeza maarifa juu ya kitu unachokipenda, juu ya kitu unachokishughulikia. Yaweza kuwa unafanya kazi ya kilimo, kwa hiyo unaongeza maarifa zaidi, unaongeza ujuzi zaidi kwa wewe mwenyewe kuhusu hicho kitu ambacho unakifahamu, ambapo inakusaidia wewe kuweza kujua vitu vingi zaidi kuhusu hicho kitu ambacho unahitaji kujiboresha, unahitaji kuongeza maarifa zaidi katika hicho kitu.
Wow, hebu leo tutapiga makofi yale matatu. Nikisema piga matatu napiga matatu kwa sababu najua ndugu mtazamaji, nafikiri mwenyewe umeridhika alivyoongea. Kwa hiyo nikisema tunapiga makofi yale matatu napiga 1 2 3. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Fine. Hebu mpe dada huyo hapo. Dada, ni kwamba kujiboresha, watu wengi hawataki kujiboresha, lakini tuseme ukweli, kujiboresha kunamfanya mtu aongeze ufahamu wake, kunamfanya mtu ajue mengi yanayohusu maisha yake. Unaweza ukasoma juu ya afya, ukajifunza juu ya afya. Hebu tuambie, dada pale, mwanafunzi hodari, faida gani ambazo unaweza ukazipata mtu anapojiboresha, anapata faida gani?
Kwanza, mtu akijiboresha inamsaidia yeye kujulikana na watu mbalimbali. Kwa mfano, naweza nikajiboresha mimi katika maybe mimi hapa na kipaji kwa mfano cha kwa mfano kuimba. Mimi nikishamuona mtu fulani labda anavyoimba na mimi nikajiboresha nikajiongezea maarifa vitu vya kufanya vinavyonisababisha mimi kuweza kumfikia yule mtu. Nitaweza kujulikana na watu mbalimbali na pia ninaweza nikaongeza kipaji changu.
Hebu dada pia ongezea pale, wewe unafikiri kujiboresha hasa, hebu ongezea ni nini hasa faida ya kujiboresha?
Ukijiboresha inakufanya uwe na machaguo tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye hajajiboresha atakuwa na njia moja tu ya kupita ambayo ndo anaitumia. Lakini mtu aliyejiboresha anaweza akawa na the other opportunity, yani anaweza katika hali itakayokuja ataweza kujua namna ya kwenda nayo. Kwa mfano, ikaja tatizo fulani, ataweza kulitatua kulingana na elimu aliyojiboresha nayo na maarifa alionayo ambayo amejiboresha nayo.
Thank you very much. Ndugu mtazamaji, mpaka nazungumza Kiingereza maana wanazungumza vizuri hawa watoto, noma sana hawa. Noma sana. Nimekwambia ndugu mtazamaji, kujiboresha maana yake ni kujiongezea maarifa, kujipa uwezo zaidi kwa kile unachokifanya. Alisema mwezeshaji wetu hapa aliongea vizuri sana, ni kuongezeka, usiwe ukadumaa. Hebu jaribu kumpa huyu dada atuambie yeye anaona ipi faida nyingine.
Faida nyingine ya kujiboresha ni kupata fursa mbalimbali. Kwa mfano unajiboresha, nikimaanisha fursa ni zile opportunities mbalimbali ambazo zinakuzunguka wewe kama wewe. Nimejiboresha kuhusu mambo labda napika keki, nimekosa ajira na nimepita sehemu nimeona labda wanapika hivi na hivi na hivi. Kwa kupitia ile elimu yangu ambayo nimejiboresha nayo, pale naweza nikaingia nikaomba fursa na nikawa bakery mzuri sana.
Mara ya mwisho kabisa mpe dada atuambie la mwisho ni faida gani ambayo anafikiri anaweza kuipata.
Faida nyingine ambayo tunaweza kuipata katika kujiboresha ni kujipatia maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi namaanisha nini? Kwa mfano, kiakili, kimwili na kijamii pia, kwa sababu Unapokuwa umejiendeleza kwenye nyanja mbalimbali, unaweza ukapata opportunity mbalimbali kama alivyosema dada hapa. Pia akili yako inakuwa active kwenye mambo tofauti tofauti ambayo inaweza kukuletea malengo tofauti tofauti. Sio kwa ambao wakubwa tu, lakini pia hata kwako mwanafunzi unaweza ukapata opportunity mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kuwa na njia tofauti tofauti za kimasomo na kujiendeleza. Kwa mfano mzuri ni Alex Rider, yeye alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa na miaka 14 tu, lakini alikuwa anatumiwa na serikali kwenye mambo tofauti tofauti.
Wow. Ndugu mtazamaji, nafikiri unasikia hawa watoto wanavyoteremsha nondo. Yaani, hebu piga makofi matatu yale. Hebu tujiulize kidogo, kuna hasara gani kama mtu ajiboreshi, ameridhika, amekaa vile vile alivyo? Hebu tuambie dada, kuna hasara gani kwa mtu wa namna hiyo?
Hasara ya kwanza kabisa, mtu huwa anadumaa. Anadumaa ni kumaanisha kwamba, kwa mfano mimi najua vitu vichache tu na sitaki kujiboresha. Automatically nitakuwa na ufahamu mchache tu kuhusu kile ambacho nakijua. Lakini nikijiboresha naweza nikajua vitu mbalimbali. Kwa hiyo sababu ya kwanza mtu, hasara mojawapo ni mtu huwa anadumaa. Nyingine pia huwa inasababisha umaskini. Umaskini kwa sababu gani? Mtu huwa hana idea mbalimbali kuhusu vitu vinavyotokea katika jamii yake. Kwa hiyo anapopata hata changamoto inakuwa yeye kwake ni nini? Ni vigumu kutatua kwa sababu anakuwa ana skills chache. Pia chengine inaweza pia kusababisha nini? I mean nini? Hii hapa umaskini ambao huwa hapa huweza kumpelekea yeye kushindwa kuendelea na hata pia kufanya vitendo ambavyo havifai katika jamii, mfano ujambazi. Unakuta mtu sasa hana elimu, afanyaje? Ndio hapa anaanza kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi katika nchi.
Wow. Ndugu mtazamaji, hebu katika elimu muhimu sana hapa duniani ni elimu ya kumjua Mungu, lakini elimu ya afya, lazima uitafute afya, ujue namna ya kuishi vizuri. Dada, kuna hasara gani unafikiri kama mtu ajiboreshi?
Mtu asipojiboresha kuna hasara nyingi anapata. Hasara nyingine, kukosa fursa mbalimbali. Unakuwa wewe unajua kufanya kitu fulani, alafu then hujiboreshi. Una fursa inatokea, fursa ikishatokea pale, unaambiwa fanya kitu fulani. Unaanza kusema oh, mimi mara sijui hivi hivi, ile fursa pia inakupita. Kwa hiyo kuna fursa unazikosa usipojiboresha. Kingine unajishushia heshima na hadhi, kwa sababu kila kitu unachoambiwa unasema kwamba wewe huwezi, mimi sijui. Watu wengine wanashindwa kukuambia kitu kwa sababu wanasema hata tukimwambia huyu hawezi. Kwa sababu gani unakuwa hauwezi? Unashindwa kujiboresha na kitu ulichonacho. Asante.
Oh, safi sana ndugu mtazamaji, nafikiri umesikia watu hawa askari wa mwavuli hawa wanavyoteremsha vitu vizuri sana. Mimi nimependa, ningeweza kutukaa mpaka jioni eti eh? Safi sana kwa sababu wanatoa maneno mazuri ambayo sio tu kwa ajili yao, lakini pia ni kwa ajili ya wewe msikilizaji unayetusikiliza. Labda tu niseme, tuulize swali lingine. Wewe unafikiri dada, umeshika mic, unafikiri kwa nini watu wengi wapende kujiboresha? Anaona vitabu vya nini, semina za nini, niende kujifunza kitu kwenye audio au kwenye video ya nini, au nisikilize kipindi fulani kwenye TV Tumaini, kipindi cha Big School, anaona cha nini. Unafikiri kwa nini watu wengi wapende kufanya hivyo?
Kwanza, sababu inayopelekea mtu asijiboreshe, kwanza uvivu. Watu wengi wanakuwa wavivu, wanasema wengi wanategemea kwanza elimu rasmi tu. Tuseme mimi nasoma darasani tu, nikisoma darasani hiyo elimu anafikiri ataweza kujiendeleza nayo bila kujiboresha. Lakini watu wengi tunashauriwa kwamba licha ya kutumia tu elimu ya darasani, pia tunatakiwa kufanyaje, kujiboresha na pia tuache nini uvivu.
Ngoja tuendelee basi tupate dada ambaye umeshika mic. Hebu tuambie wewe unafikiri kwa nini watu wengi hawana habari na kujiboresha?
Okay, asante sana. Aya, kwangu mimi nafikiria kwanza ni ukosefu wa malengo, kwa sababu mtu hawezi kujiendeleza pale hana malengo.
Yes.
Obviously, mara nyingi mtu mwenye malengo, kama mimi mwanafunzi nataka kuwa pilot, nina malengo kwa mimi nikiwa mkubwa ninataka niwe mtu fulani. Kwa hiyo ni mimi nina chance kubwa sana ya kujiboresha kwa sababu ninajua lazima niwe bora. Lakini kwa yule mtu ambaye hana malengo yoyote kuhusu yaani ndoto yake alionayo, hawezi, ni ngumu sana kwa mtu kujiboresha kwa sababu hana malengo. Alafu pia kujiridhisha, mtu kuridhika. Kuna watu wameridhika walivyo, yaani anajua kabisa mimi nilivyo hivi na knowledge yangu hapa ndo basi. Kwa hiyo ni ngumu kwa huyo mtu kujiboresha. Naona kuna umuhimu gani wa kujiboresha? Mbona mimi skills zangu na knowledge nilizonazo sina zinanitosha.
Kwa hiyo leo kama nilivyokuambia, tumalizie mwisho kabisa. Dada, unaweza kuongezea faida kwa nini watu wengi hawawezi kujiboresha?
Pia chingine ambacho kinasababisha watu wasiweze kujiboresha ni mtu kukosa hamasa. Hamasa ni ile mtu huwa una hamu ya kujua vitu vingi. Sasa unakuta mtu ni ule ambaye hiki cha nini? Hata nikijua kitanipeleka wapi. Kwa hiyo hii inamfanya mtu nini? Asiweze kujiboresha.
Good, thank you very much. Ndugu wa msikilizaji na mtazamaji, hebu tuangalie kuna njia zipi za kujiboresha. Watu wengi wanasema labda ni kitu fulani, labda mimi najua ziko njia nyingi. Hebu tunaweza kutuambia njia ipi ambayo unaona moja wapo ya kutumia kujiboresha?
Njia ambayo unaweza ukaitumia katika kujiboresha, mojawapo ni kusoma vitabu tofauti tofauti. Vitabu vinaelimisha katika mambo mengi sana. Na pia unaweza ukajiboresha kwa kutumia kuangalia vyombo vya habari ikiwemo TV Tumaini. Unaweza ukatumia kwa vipindi tofauti tofauti ikiwemo kipindi hichi ambacho unakiangalia muda kama huu. Unaweza ukajifunza mambo mengi sana ambayo yanaweza kukusaidia ukajiboresha kwenye nyanja tofauti tofauti, vikakuongoza, vikakusimamia. Pia usisahau kujiwekea role model ambaye ndio mfano wako. Kwa mfano wangu mimi namtolea mfano Mr. Nikolai Drevin ambaye yeye alisoma vitabu vitabu na mwisho akawa multibillionaire. Thank you.
Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kujiboresha ni kuhudhuria semina mbalimbali. Semina hizo zinaweza zikawa za kiroho au za kijamii. Unapohudhuria semina, unapata vitu ambavyo haukuwa navyo. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kusaidia kujiboresha. Pia unafuata watu mbalimbali ambao wao ni expert kwenye vitu vingine. Kwa mfano wewe hapo unataka kuwa maybe engineer. Hauwezi kumfuata mwendesha labda lori umuulize zaidi what about engineering. Hawezi kukwambia bali atakukatisha tu tamaa. Kama pale baba anavyosema kwamba yeye anatamani kuwa the public speaker. Kwa hiyo anapaswa kufuata au kuhudhuria watu ambao au wale ambao ni ma public speakers.
Labda mwenzetu hapa una jambo lingine la kuongezea?
Kuna njia nyingine pia ambayo ndugu mtazamaji unaweza kuitumia kuweza kujiboresha ni kusoma majarida mbalimbali na magazeti mbalimbali. Magazeti mbalimbali huwa yanatoa taarifa mbalimbali kuhusu vitu ambavyo labda ulikuwa unavijua lakini sio kwa undani wake kama ilivyoelezewa. Kwa hiyo unaweza ukasoma majarida hayo ukajifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako na hata vikaongeza vikasaidia hata kwa taifa kwa ujumla, hata kwa jamii. Pia kwenye majarida mbalimbali wanaelimisha watu kuhusu vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukasoma, ukajifunza na ukajiboresha zaidi na zaidi.
Kama tulivyosema, labda nimalizie tu kumpa nafasi azungumze kama kuna kitu kingine ambacho unajua ni njia nyingine ya kujiboresha.
Njia nyingine ambayo mtu anaweza kutumia kwa kujiboresha, kwa kuangalia wale watu ambao wamefanikiwa kujiboresha au kwa kuangalia vitu wanavyofanya katika mafanikio yao. Mfano, mimi naweza nikawa nafanya maybe kazi ya arts, kwa mfano nachora au natengeneza kwa mfano mikeka, vitu kama hivyo. Sasa mimi nikiangalia kuna watu wengine wanaofanya hivyo wanapata faida zaidi kuliko mimi. Nikianza kuangalia vitu wanavyofanya au nikaendelea kujifunza vile vitu wanavyofanya, na mimi naweza nikaongeza katika arts zangu, na mimi pia naweza nikafanya nini? Nikafanikiwa. Kwa kupitia kujiboresha, kwa kumwangalia yule mtu anavyofanya, najiongezea vitu na mimi nitapata mafanikio.
Wow. Maana anasema unaweza kumwangalia, sio kumwangalia, tukwenda kumuuliza. Kwa sababu unamuuliza wewe unafanyaje, mbona imekuwa vizuri? Kama ni mtu ambaye ana open heart, ana moyo wa wazi, atakwambia mimi nafanya hivi na hivi. Ingawa hawezi kukwambia ili iwe utengeneze kama yeye, lakini utapata mawazo ya kuboresha. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba tunaweza kutumia vitabu, lakini unaenda kwenye seminar, Seminar, ndugu mtazamaji, nimekwambia mimi na organize seminar. Ukitaka seminar hata kesho Jumamosi ninao seminar mahali unaweza ukanitafuta. Lakini pia nimekwambia unaweza kuangalia audio na video hizi. Unaingia YouTube na unasikilizaga nini? Unasikilizaga kitu gani? Unatafuta YouTube inazungumzia au unaita yani hizo speech mbalimbali, maongezi mbalimbali, TikTok sijui nini, unasikiza nini? Angalia vitu vinavyokusaidia. Dunia yeye hawezi kuwa mtaalamu wa mambo yote. Labda tu niulize mara ya mwisho kwamba hebu dada, wewe umejifunza nini katika maongezi haya sasa hivi?
Kwa maongezi yetu haya nimejifunza ya kuwa kuna umuhimu wa kutosha wa kujiboresha. Kwa mfano nikijiboresha Endelea kimasomo yangu, nikijiboresha nitakuwa na uwezo wa kuadapt mazingira mbalimbali. Kwa mfano, si kila siku unapata raha. Kuna wakati matatizo mbalimbali yatakuja. Kuna wakati kikwazo fulani kitatokea. Ukijiboresha utakuwa na skills ambazo zitakusaidia kuepukana na matatizo ambayo yanakuja katika maisha yako.
Hebu mpe dada hapa tuambie umejifunza kitu gani, alafu na mwingine hapa tumalize. Mpe dada hapa. Dada, umejifunza kitu gani katika maongezi yetu haya?
Nimejifunza kuwa tusiwe tu tunakaa, bali tuendelee kujiboresha zaidi. Kuna msemo unasema don't sit on your goals, start running. Ukiwa na malengo, usikae tu na malengo yako. Endelea kujiboresha ili ambapo ukijiboresha unapata kitu kwa kupitia malengo yako.
Wow, ndugu mtazamaji, wamesema kuna vipaji. Kipaji lazima ukinoe. Jamaa mmoja anasema, nani yule? Anasema Abraham Lincoln anasema nikipewa dakika 8 za kukata mti nitatumia dakika 6 za kunoa shoka. Piga makofi kwa ajili ya hiyo, eh? Yes, kwamba kujiboresha ndio maana yake. Nitakuwa nanoa shoka ili kukata mti iwe rahisi, ndio maana yake. Kumbe hata wewe kama unasoma rahisi, unasoma kwa bidii, mtihani utakuwa rahisi. Uongo kweli, eh? Yes, ndio maana yake. Kwa hiyo usiache kuangalia kipindi chote ya Big School. Ndugu yangu presenter alikwambia kinaonekana Jumamosi. Jumamosi, ndugu mtazamaji, saa 10 ukiwa na Azam 470 TV Tumaini. Marudio Jumanne saa 12. Marudio tena, wanakupendelea sana. Marudio tena Alhamis, Jumatano sorry, saa 8. Kwa una nafasi nyingi sana ya kuangalia kipindi chetu, kipindi kipendwa sana. Nakwambia kwamba tunapata message sana Tanzania nzima hii kwa sababu ya kipindi cha Big School Show. Tunawashukuru sana wanaokidhamini kipindi ambao ni uongozi wa TV Tumaini na TV Tumaini kwa ujumla, mnafanya kazi nzuri na Mungu awabarikini sana, muendelee kukibeba kipindi hiki. Lakini pia na wanafunzi mwe mnakiangalia, sawa eh?
Ndio.
Mwambie na ndugu na marafiki kule, jamani kuna kipindi kizuri sana ambacho kinaitwa Big School Show TV Tumaini. Ndugu mtazamaji, basi tuweze kuishia hapa, na kama nilivyokuambia tunavyomaliza hii program yetu ya segment yetu, ndio tunaingia kwenye segment nyingine, lakini pia ndio tutaingia kwenye shule nyingine wakati mwingine. Basi naomba tupige yale makofi, tupige makofi 5, 4, 3, 2 na 1. 1, 2, 3.